Ni ndoto. Ni ndoto. Kobati.
Haisam, mbona unanitazama kama umeona mzimu?
Nini wewe? Nini mbona ndobo macho?
Kuna kitu umechukua.
Nimechukua nini?
Umechukua simu ya mama.
Nisikilize. Nisikilize tena kwa makini. Huo mdomo wako. Humu ndani utapona pachungu. Utahama huo. Si ushanielewa? Utapona pachungu humu ndani ujue. Okay. Nisikize kwa umakini. Issue ni siri yangu mimi na wewe. Usije ukamwambia bi mkubwa ujue. Sawa? Usije ukamwambia nani? Bi mkubwa. Mimi na wewe tu. Sasa bado unashangaa shangaa nini sasa? Jichenge basi vipi?
Je, yaani ndivyo nilivyokuambia, na roho yako mbaya hiyo. Maana wewe mtoto una roho mbaya hata sijui umetolea wapi. Yeye una roho mbaya mpaka basi. Huyu ni kama mdogo wako je. Unataka ukae naye vizuri. Sio mimi natoka tena wewe huku unaanza kumfanyia mtoto vitu vya ajabu. Yaani kikuta hayupo hapa. Ni mimi na wewe. Huyu ni wa kumuelekeza tu. Wewe ni mkubwa. Alafu huyu bado ni mdogo.
Unataka kupambana naye kama umelingana naye. Nadhani umenielewa.
Mimi nimekuelewa mama. Lakini naomba mkanye mtoto wako. Siku ukitoka kwenda kwenye kazi zako, naomba usinisumbue.
Nimkanye kwani amekufanyaje je? Eh? Sasa mimi nitoke. Alafu mtoto nisimkute. Nitadili na wewe je. Wewe ni mtu mzima. Huyu ni mtoto tu. Nadhani umenielewa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Yaani naomba mkanye mtoto wako.
Sasa nikuta umempiga. Nitakupiga, sijali ushakuwa. Sijali sijui wewe ni mbaba. Yaani sijui umenisahau. Karibu. Mishas, hebu kafungue.
Wewe Mesha. Amka. Sasa kuna sinzia sinzia. Ah, nenda kalale ndani.
Mzee.
Naam.
Karibu.
Asante, asante.
Hatimaye umefika.
Marhaba, vipi hali? Ah, nimefika.
Karibu, nikajua utapotea nilivyokuelekeza huko huko, nikajua baba hautapafahamu.
Mimi Dar es Salaam mwenyeji, siwezi kupotea. Nimezaliwa Dar es Salaam, hapa nipotee? Haitakuwa maajabu.
Haya bwana, Jay.
Yes mama.
Ukachukua hela ndani ukamnunulie mgeni soda au maji.
Aache tu. Asante, soda la maji. Mimi niko vizuri. Kweli.
Kweli kabisa mgeni kabisa usikie hata baraka.
Kweli. Kweli kweli.
Eh?
Kuwa na amani. Kuwa na amani mama.
Haya bwana. Za masiku tele.
Ah, safi.
Sasa mzee si atafika.
Ah, siwezi kupotea.
Jay.
Yes mama.
Tunaomba tupishe kidogo, tuna maongezi mwanangu.
Ah. Kwa soda vipi nikuletee mzee wangu?
Wewe tena. Sio unataka kuinywa wewe. Una lolote?
Unajua watoto wana makuzi hao.
Utaweza watoto wangu. Yaani sasa hapana.
Basi ndio hivyo dada.
Sawa.
Ehe. Vipi kuhusu swala la mtoto? Umefikia wapi?
Ndugu wangu, yaani mpaka sasa hivi sielewi. Sielewi mtoto yuko wapi. Yaani mpaka nahisi kukata tamaa ujue.
Kwani shemeji yuko ndani?
Hayupo.
Una uhakika?
Ish, nina uhakika. Kwani kuna nini?
Kwani shemeji hajakwambia swala lolote kuhusiana na mtoto?
Hapana. Kila siku ananiambia mtoto atapatikana, atapatikana, lakini hakuna alichoniambia.
Wanaume wana siri kubwa sana.
Isha, hii ina maana gani?
Sasa nachokuomba, hebu jaribu kwanza kumfuatilia shemeji. Maana yake kuna asilimia kubwa shemeji anajua kuwa mtoto wako yupo wapi.
Isha anajua.
Karibu.
Ah, nishakaribia.
Hatimaye umefika.
Nimefika.
Upo.
Sasa.
Toka siku ile tulizoonana kule ofisini mpaka leo.
Safi kabisa. Niko vizuri.
Familia?
Ah, familia hii jambo kabisa.
Karibu.
Asante.
Samahani bi mkubwa. Hapa ndo kwako.
Na ndio maana nikakuelekeza ndio kwangu.
Ah, umependeza. Umejitahidi sana.
Asante. Hivyo hivyo marehemu mume wangu ndio aliniachia hiki kibanda hapa, niko na watoto wangu naishi nao, wa kiume kama hivyo ulivyomuona, bado kuna wa kike na watoto wawili tu, na watoto wawili kama macho.
Ndio. Watu wawili tu. Ah, usijali. Ukiwa na mimi nitaongeza. Naweza kawa watatu.
Haya, na uzee wote huu
Hamna, tutajitahidi hivyo hivyo.
naanzaje? Mitoto mikubwa yote ile naanza tena saa hizi.
Sijaanza kupata uzeeni.
Na kwa sala tena alipata watoto wa miaka 90.
Sasa ndugu yangu, kuja kote lile swala.
Una mambo wewe.
Si unajua tena. Ngoja ngoja mwezi matumbo.
Unisumbua nije nielekeze, bado unalo nikajua ushasahau. Haya, shakufikiria.
Ndio.
Swala lako imenifikiria, ombi lako imenifikiria. Sawa, nimekubali.
Ndio.
Sasa vipi kuhusu familia yako na mkeo tunafanyaje? Unajua tena wewe ni mume wa mtu eh? Sawa, mimi niko single, niko na watoto wangu, itakuwa haina shida. Wewe sasa mwenye familia yako, mke wako, sijui kama una mtoto au una watoto, maana hukuniambia. Sijui inakuwaje.
Nisikilize. Mimi ndo mwanamume. Niachie mimi. Hilo ndo shaka.
Naogopa mume wa mtu, usije nikamwaga maji ya moto.
Usiogope.
Wanawake wenyewe wa Dar es Salaam hii.
Nishakwambia usiogope. Kuwa huru. Sasa mimi nitapeleka kule nyumbani. Mimi najielewa.
Kwa hiyo nishawishi hivyo nisiogope.
Usijali. Kuwa na amani kabisa.
Aya, sina namna, nitasemaje kwa kuwa mwenyewe ndio umesema nisiogope na umeniondolea hofu, basi mimi sina mashaka.
Asante.
Jukumu nakuachia wewe.
Usijali, mimi watoto wako nitawalea kama wa kwangu. Kuwa na amani kabisa. Niachie mimi.
No.
Mama yako yuko wapi?
Mama yuko ndani.
Anafanya?
Yuko ndani.
Fanya haraka na shida nayo nitie mama yako. Fanya haraka. Nyumba nzuri lakini toto jeuri linaibaiba, tunashangaa sisi linapungukiwa nini humu ndani. Hela zipo, nyumba nzuri, lakini toto tapeli balaa.
Ah, jirani, karibu.
Nikaribie nini?
Kwani kuna shida?
Sina cha kukaribia, mwanao mwizi.
Mwanangu huyu
Mwanao yo.
kafanyaje tena?
Tapeli. Kamkaba mwanangu kamwibia 5,000.
Ndio mtoto jamani, Mungu wangu. Kamnyang'anya mwanao 5,000. Mwanangu huyu huyu.
Mwanao unayemjua sio leo wala, yani kila siku naona mchezo ameshazoea. Kila akija mwanangu analia na mnyang'anya hela tu, namnyang'anya hela. Naomba hela yangu. Sasa nilichobakia ni polisi.
Sasa jirani, sikia nikwambie, tusifike mambo ya polisi kwa sababu umeshalileta kwangu wala hakuna shida, tutalirekebisha.
Na sio leo, yani hiyo nyingine ninasamea sasa hivi aliyomnyang'anya ndo nataka hela yangu. Sio leo wala kesho mwanao. Mchezo anaocheza sio. Atakuja kupigwa huko mbele, atakuja kuuawa huko na watu wengine. Sasa mimi msamaha kabidi nikufuate mimi mwenyewe nikwambie.
Hapana, tutaweza kufika huko. Kuja nikuweke. Agi! Agi! Leta simu yangu. Tusameheane jirani, sawa? Yaani mambo tuendelee ku. Yaani ukiona ambacho unaona kwamba kwa mwanangu hakifai, wewe njoo niambie.
Kwa staili ataacha kuiba. Kila akiiba mama mtu unatoa hela, kumbe unajiweza wewe.
Yaani usirudie siku nyingine, mwambie mwanao ajirekebishe. Lakini sio nzuri.
Mtoto ananishinda sasa. Agi! Hebu niletee maji nipoze kwa mimi.
Oya vipi? Vipi mbona mapepe vipi?
Nakimbizwa.
Unakimbizwa nani?
Hapo huko.
Oya mtulie. Oya vipi na nyinyi? Oya.
Tuachie panya wetu.
Nisikilizeni. Nitaletea noma sasa hivi ujue. Simshanielewa. Vipi kwani mnatakaje?
Oa, tunamtaka panya wetu.
Kafanyaje? Jadu. Anko. Wewe unamzuia kama nani? Unamjua huyo? Hebu nisikize anko vizuri. Ushanielewa? Huyu kafanya nini kwani? Wewe Jadu unamzuia mhalifu, unajua kama huyu ni mhalifu? Wewe unajua ni mhalifu alafu unamzuia. Nisikize anko. Huyu mchizi namjua fikra ujue. Ushanielewa? Hana vitendo hivyo. Ushanielewa? Nakwambia kabisa anko. Nikibadilika roho, nadhani mnanijua. Waambie watu waondoke. Oye anko, waambie watu waondoke.
We. Game tu wetu. Hiyo hivyo hivyo.
Jadu, usipende kuingilia vitu ambavyo havikuhusu wewe. Oya, nitaita noma sasa hivi.
Kila vitu ambavyo havikuhusu wewe.
Oya nyie, washamba, jishingeni.
Oya.
Nisikize mjomba. Nitaita noma sasa hivi. Uzi wewe. Oya. Oya nyie.
Beach boy. Unaingilia mambo yasiyokuhusu au sio?
Ni washamba.
Oa beach boy. Cheki beach boy.
Oya leo boy. Amjichenge kwanza. Oya jichenge.
Machozi hayadumu milele, baada ya usiku jua huchomoza. Leo naiamini kesho yangu, nina nguvu ya kuanza tena.
End of